السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya Nujumul Huda ama nyota za uongofu, na tukiwa tumemzungumzia katika juma lililopita al-Imam al-A'zam Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu wa ardhah. Tumesema tutaendelea kuwazungumzia wote maimamu wanne na kwa mpangilio wa zama. Al-Imam Abu Hanifa alizaliwa mwaka wa 80 Hijria, anayefuatia wa pili ni Al-Imam Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra. Al-Imam Malik alizaliwa mwaka wa 93 Hijria radhiyallahu anhu wa ardhah. Al-Imam Malik jina lake kamili ni Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Asbahi al-Madani radhiyallahu anhu wa ardhah. Babu yake alikuwa ni katika kibaru tabi'in ambaye amepokea kutoka kwa Abdullah ibn Umar na wengineo katika masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Malik kutoka udogoni alikuwa tayari ashahifadhi al-Quran al-Karim, na wazazi wake wakimuhimiza kwenda kusoma, mamake akimwambia idhhab ila Rabi'a wata'allam minhu al-adaba qabla al-ilm, nenda kwa Rabi'a. Rabi'a alikuwa ni mmoja katika maulama wakubwa wa fiqh katika mji wa Madina. Nenda kwa Rabi'a, akijulikana kama Rabi'atur Ra'i. Anamwambia nenda kwa Rabi'a, lakini jifunze kwake yeye adabu kabla ya elimu. Na hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Wema waliotangulia walikuwa wakiwafundisha watoto wao adabu kabla ya elimu. Sisi tulipowafundisha watoto wetu elimu tukawaacha, tukaweka mbali na adabu, ndipo pale tukapatwa na mashakil katika jamii zetu, ikawa sasa hakuna kuheshimiana hata katika mlango wa elimu. Amwambia nenda kajifundishe adabu kabla ya kujifundisha elimu. Al-Imam Malik akamlazim ama kalazimiana na Rabi'a Rai, akasoma kwake, na hakusoma kwa Rabi'a peke yake, alisoma kwa al-fuqaha saba wanaojulikana wa Madina. Amesoma kwa mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba amefika daraja ya kuitwa Amirul Mu'minina fil Hadith, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri radhiyallahu anhu wa ardah, katika nyota kubwa kubwa katika ilmu ya hadithi radhiyallahu anhu wa ardah. Amesoma kwake, akasoma kwa Ibn Hurmuz, akasoma kwa Nafi' Maula ibn Umar. Nafi' katika maulama wakubwa pia katika fukaha wakubwa wa Madina, Al-Imam Malik ibn Anas alisoma kwake radhiyallahu anhu. Na ndo maana ukija katika ilmu al-hadith kuna kitu kinaitwa as-silsila adh-dhahabiyya. Silsila dhahabiyya, cheni ya dhahabu katika sanad, nayo ni Malik an Nafi' an Ibn Umar an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ukiona hadithi imepokewa na Malik, na Malik amepokea kwa Nafi', na Nafi' amepokea kwa Abdullah ibn Umar, akipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi yenye sanadi kama hiyo inajulikana katika ilmu alhadith kama as-silsila adh-dhahabiyya, cheni ya dhahabu. Yani hakuna sanadi ambayo kwamba ni kubwa zaidi ya hiyo. Baadaye maulama wakaongeza wakasema, na akiongezeka Shafi'i, kwa sababu Imam Shafi'i katika wanafunzi wa Imam Malik, na akaongezeka Ahmad ibn Hanbal ambaye kwamba ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i, ikawa ni Ahmad An Shafi'i, an Malik, an Nafi', an Ibn Umar. Hii sasa inakuwa ni iqdu aljauhar kama wanavyosema maulama, inakuwa ni iqd aljauhar, inakuwa sasa ni cheni ama necklace ya jauhari, kwamba ina iqdi ina thamani kuliko silsila na jauhar ina thamani kuliko dhahabu. Kwa hivyo katika wale ambao kwamba amesoma kwao Imam Malik ni Sayyiduna Nafi' ambaye kwamba ni maula wa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu wa ardah, na amesoma kwa maulama wengi ingawa hakutoka ndani ya Madina. Na hili ni swala ambalo kwamba limezungumzwa na maulama. Nini kilichomfanya Malik asitoke katika mji wa Madina? Kwa nini asizunguke katika miji mingine kwenda kutafuta elimu kama walivyokuwa wanazuoni wengine? Maulama wanasema kwa sababu Madina ilikuwa ndio mkusanyiko wa elimu, mkusanyiko wa maulama. Maulama walikuwa wakija katika Madina Rasulillah, mbali na wale ambao kwamba walikuwa tayari wapo ndani ya Madina Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na mbali na hilo ni ile taalluk na mafungamano alokuwa nayo al-Imam Malik pamoja na sahib al-Madina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na mahaba ya kimaajabu, alikuwa na taalluk, alikuwa na mafungamano na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio ya kawaida, radhiallahu anhu wa ardah. Ikafika daraja al-Imam Malik akawa hakidhi haja yake, sawa ni ndogo ni kubwa, haikidhi ndani ya haram ya Madina, anatoka nje ya Madina kwenda kukidhi haja yake radhiallahu anhu. Imam Malik akawa hatembei na viatu ndani ya Madina. Imam Malik akawa hapandi mnyama ndani ya Madina, anatembea kwa miguu tena pekupeku bila viatu. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya adab na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anasema, vipi mimi nitakidhi haja yangu niweke uchafu wangu katika ardhi ambayo kwamba ametembea juu yake Rasulullah, katika ardhi ambayo kwamba amezikwa ndani yake Rasulullah? Vipi mimi nitaweka uchafu wangu? Vipi mimi nitaikanyaga ardhi kwa viatu, ardhi ambayo kwamba imekanyagwa na mguu mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vipi nitapanda mnyama katika ardhi ambayo kwamba ametembelea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Na hakupanda mnyama katika mji wa Madina isipokuwa mara moja Imam Malik radhiallahu anhu, mara moja peke yake, na ni mara moja ambayo kwamba alipata mihna ndani yake. Na hili ni kawaida kama tulivyoashiria katika khutba iliyopita. Maadamu upo katika hii dunia, darul ibtila, ni nyumba ya mitihani, ni nyumba ya matatizo, lazima utapatwa mitihani. Na mitihani kwa wale wachaji Mungu huwa ni mikubwa zaidi na ni mingi zaidi. Wa idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akipenda watu huwaonja. Imam Malik katika mitihani iliyomkumba katika ulimwengu huu ni masala ya talaq almukrah, talaka ama kuocha talaka mtu ambaye kwamba amelazimishwa. Mtu unapokuja kulazimishwa ukashikiwa silaha kwa mfano, ukaambiwa mpe talaka mke wako, je, ukitoa talaka na wewe umelazimishwa, talaka ile inapita ama haipiti? Al-Imam Malik alikuwa anasema haipiti talaka kama hiyo kwa sababu amelazimishwa, hakuitoa kwa khiari yake. Na kama tunavyojua kila mmoja ana aada, kila mmoja ana maadui. Maadui wa Imam Malik wakayachukua yale maneno wakayapeleka kwa wali wa Madina wakati ule akijulikana kama Jaafar ibn Sulaiman. Wakaenda wakayapeleka, lakini kwa picha nyingine yakageuzwa. Wakaenda wakamwambia Jaafar, wali wa Madina, Malik anasema talaka ya mtu aliyelazimishwa haipiti. Na Malik hakusudii talaka. Anachotaka Malik, angalia maneno anayoyasema mbele ya kiongozi, anachokikusudia Malik ni kusema kuwa uongozi mumeupata kwa kulazimisha watu, nyinyi bai'a watu hawakuitoa kwa radhi zao. Kwa hivyo anachokitaka Malik ni awapandisha watu hasira, wafanye thaura, wamgeukie kiongozi. Angalia walivyokwenda kufasiriwa, masala ni ya kifiki, yazungumzia talaka, yankwenda kuingizwa katika nini? Fitna za uongozi. Jaafar ibn Suleiman akaingiana mzima mzima, akaamrisha Malik apigwe. Malik akapigwa fimbo, akaadhibiwa al-Imam Malik radhiallahu anhu, mpaka baadhi ya riwayat zinasema bega lake lilivunjika Sayyidina al-Imam Malik. Na baada ya kupigwa akapandishwa katika mnyama. Anajua jambo linamuudhi, hapandi mnyama katika Madina Mtumi, akampandisha juu ya mnyama, akamvua imama yake, akamtembeza kichwa wazi Sayyidina al-Imam Malik radhiallahu anhu. Na yeye alikuwa hatembei katika Madina kichwa wazi.
radhiyallahu anhu wa ardhah. Kwa hivyo mara moja pekee ambayo kwamba Al-Imam Malik alipanda mnyama ni wakati wa mihna na mtihani kama huu uliompata wa masala ya talaq almustakrah. Na baada ya yote hayo anapandishwa mnyama, anazungushwa Madina, anapelekwa katika masoko ili watu wani wachukue ibra, waoneshwe kuwa mtu ukimkhalifu wali utaadhibiwa na utafanywa kama huyu. Lakini baada ya yote hayo alikuwa akisema huku akizungushwa, akisema ala arafani man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas ibn Malik aqul talaqul mustakrah la taka au la yaqa. Asema yule ambaye kwamba amenijua amenijua, na asiyenijua namtambulisha mimi ni nani. Mimi ni Malik ibn Anas, na nasema talaka ya aliyelazimishwa haipiti. Yani mpaka baada ya yote kuadhibiwa kote huko, lakini hakurudi nyuma. Al-Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhu alisimama pale pale na akathubutu katika haki radhiyallahu anhu wa ardah. Kwa hivyo Al-Imam Malik ibn Anas alikuwa ni mwanachuoni mkubwa mpaka kufika kuitwa Imamu Daril Hijra. Bali baadhi ya maulama wanasema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na al-Imamu Ahmad katika musnadi yake aliposema yushiku an yadriba an-nasu akbada al-ibli fala yajiduna aliman illa alimul Madina. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakaribia watu wafunge safari wasipate alim, wasipate mwanachuoni isipokuwa mwanachuoni wa Madina. Maulama wanasema aloashiriwa katika hadithi kama hii ni al-Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhu, yani ameashiriwa mpaka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa daraja ya juu kabisa ya elimu, na ndio maana mwanafunzi wake al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu alikuwa akisema idha dhukira al-ulama famalikun an-najm, wakitajwa maulama basi nyota wao ni al-Imam Malik radhiyallahu anhu. Na Hammad ibn Salama katika wanazuoni wakubwa wa salaf, katika wema waliotangulia, alikuwa amekuja siku moja bwana kwake akamuuliza masala, akamwambia nenda kamuulize Imam Malik. Akamwambia idha aradta salamata fi dinik fasal alim almadina, ukitaka salama katika dini yako nenda kamuulize alimul Madina, ambaye kwamba ni nani? Malik ibn Anas radhiyallahu anhu wa ardhah. Na katika mabwana wa salaf vile vile Yahya ibn Sa'id al-Qattani katika wanazuoni wakubwa alikuwa akisema Malikun rahmatun min Allahi lihadhihi al-umma, Malik ni rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa umma kama huu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na maneno walioyasema maulama waliotangulia, waliokuwa wakati wake na baada yake, shahada walizozitoa katika kumsifu Imam Malik ni mingi, hatuwezi kuyataja yote, tutosheke na haya. Kwa hivyo yote inatuonesha daraja na ilmu aliyokuwa nayo nani? Al-Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhu, mpaka ikafika wakati ikawa watu wa Madina wanasema la yufta wa Malik fil Madina, hakuna kutoa fatwa yoyote na Imam Malik yuko Madina. Linapokuja swala, maadamu Imam Malik yuko ndani ya Madina, asitoe fatwa yoyote. Allah. Na alianza kutoa fatwa akiwa mdogo sana, miaka 17 takriban tayari ashaanza kutoa fatwa. Lakini miaka 17 kiumri ni kidogo, lakini kielimu alikuwa amebobea. Ulikuwa hutoi fatwa hivi hivi wakati huo. Al-Imam Malik ibn Anas anasema ma jalastu lilfatwa illa ba'da an qabilani au qabalani 70 muammama. Asema sikukaa kutoa fatwa isipokuwa waliponifanyia mukabala, waliponifanyia mtihani. Muammama ni wenye vilemba, yani anakusudia maulama. Maulama 70 nimekaa mbele yao, wakanifanyia mtihani, wakanipitisha, ndo nikaanza kutoa fatwa. Leo kila mmoja ni mufti, kila mmoja ataka kuzungumza katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mabarazani pia watu wanataka kuzungumzia masaili ya sharia, wanataka kumsemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulama walikuwa hawatoi fatwa mpaka wawekwe chini na maulama wasiopungua 40 kufanyiwa mtihani, aangaliwe katika kila fani. Vipi tayari umebobea vizuri, umefika daraja ya kustahiki kutoa fatwa, ndo apewe ruhusa ya kutoa fatwa. Leo kila mmoja amekuwa ni mufti. Kwa nini? Kwa nini leo kila mmoja ataka kumzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa wakati wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa zaidi ya 100,000, lakini katika masahaba Hawakutoa fatwa ama walikuwa hawatoi fatwa isipokuwa masahaba 12, na katika kauli nyingine ni masahaba 14. Amewakusanya mmoja akasema, wa fi zamani al-Mukhtari afta biahdihi Abu Bakr al-Faruq, Uthman Haidaru, Hudhaifatu Ammaru wa Zaid ibn Thabit, Muadh Abu Dardai wa huwa Uwaimiru, Ubay Abu Musa ila Ash'ar intama wa khatmu nidhami bibni Auf mu'attaru. Masahaba 12 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio masahaba waliokuwa wakitoa fatwa, na wengine wakaongeza wawili wakasema ni 14. Wa min jumlati almuftina aidan Ubadatun kadhaka ibn Mas'ud imamu munawwaru. Zaidi ya masahaba 100,000 walomuona Mtume wakapokea elimu kutoka kwake, lakini hawakutoa fatwa isipokuwa masahaba 14. Mbona imekuwa sisi sasa kila mmoja ni mufti? Mbona imekuwa kila mmoja sasa ataka kuzungumzia masala ya sharia bila kuwa na elimu? Alafu mtu anakwambia nadhani, hana elimu nayo, anakwambia nadhani. Akili kiakili inaonesha ni hivi. Shekhe, hakuna akili katika dini, wala tuseme hakuna akili usitumie akili yako. La, hakuna kutumia akili yako katika kutoa hukumu ya kisheria katika dini. Na ndio maana al-Imam Ali radhiallahu anhu alikuwa akisema, lau ingekuwa dini inakwenda kwa akili, basi hofu ingefutwa chini badala ya kufutwa juu. Manake ndipo unapopakanyagia, ndipo panapochafuka. Kwa nini unafuta juu hofu? Ingekuwa masala ni kutumia akili katika dini, hofu ingefutwa chini badala ya kufutwa juu. Lakini dini si akili, dini ni qala Allah, dini ni qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Na ndio maana katika maneno mazito ambayo kwamba alikuwa akiyasema al-Imam Maalik, asema inna hadha al-ilma din fandhuru mimman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini jamani, angalieni mnaichukua kwa nani dini yenu. Kwa hivyo kama vile ukiwa mgonjwa unaangalia daktari mzuri, kama vile unapotaka kujenga nyumba unaangalia mjenzi mzuri, na vile vile unapotaka kuuliza masuala yako ya dini mfate alim, mwanachuoni mzuri ambaye kwamba amebobea katika sharia, umuulize masala yako, sio unamuuliza kullu man habba wa dab, kila unayemwona njiani unamuuliza masala ya sharia. Kwa hivyo al-Imam Maalik ibn Anas radhiyallahu anhu ilifika daraja ikawa inasemwa la yufta wa Malik fil Madina, hakuna kutoa fatwa na Imam Maalik yuko ndani ya Madina. Na maneno haya yana kisa kimetajwa na maulama. Inasemekana kuna mwanamke alifariki, akaitwa mwanamke mwenzake kuja kumuosha. Alipokuwa anamuosha akatoa maneno machafu, akasema ni mara ngapi tupu hii imemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qadh. Akasema maneno machafu kuhusu nani? Yule maiti. Basi mtihani uliompata, mkono wake yule muoshaji ukaganda katika mwili wa maiti ukawa hautoki. Kila inavyojaribiwa kutolewa hautoki. Wakiulizwa maulama sasa zikawa zinatofautiana zile fatwa. Je, tukate mkono wa muoshaji ama tukate kipande katika maiti? Tumkate nani haswa? Manake haziwachani. Lilipofika swala kwa al-Imam Maalik akasema nataka kumuuliza swali ama muulizeni swali huyo mwenye kuosha. Je, kuna maneno yoyote ambayo kwamba ameyatoa kuhusu huyu maiti? Akaulizwa akasema naam, nimesema tupu yake hii imefanya madhambi mara ngapi? Imam Maalik akasema basi apigwe mboko huyo, kwa sababu ni kadhfi hiyo, ni kumsema muhsana bila ushahidi wowote, kumbandikia urongo, kumbandikia machafu, na adhabu yake katika sheria ni kupigwa mboko. Mpigeni mboko huyo mpaka idadi ikamilike. Alipopigwa zilipokamilika idadi, mkono ulioachana wenyewe. Watu wa Madina wakasema la yufta wa Malik fil Madina, hakuna tena ruhusa ya kutoa fatwa inapokuwa Malik yuko Madina radhiallahu anhu. Lakini katika masomo makubwa ambayo kwamba tunayapata katika maisha ya al-Imam Maalik ni la adri, sijui. Pamoja na martaba ambayo kwamba ameafikia Imam Maalik, pamoja na daraja ambayo kwamba ameifikia Imam Maalik radhiallahu anhu, pamoja na kuwa watu wa Madina wamekubaliana asitoe fatwa isipokuwa ni al-Imam Maalik, lakini alikuwa akiulizwa baadhi ya maswala akisema la adri. Na al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu asema sahibtu Malikan fasuila an 48 mas'ala faqala fi 32 minha la adri. Asema nilisuhubiana na Imam Maalik akaulizwa maswala 48. Katika yale 48 asema maswala 32 akasema la adri, sijui.
Pamoja na daraja yote kubwa ya elimu aliyokuwa nayo, lakini anasema nini? Sijui. Yani amejibu maswala 1/3 peke yake, thuluthi mbili anasema sijui. Leo tuko wako wapi wanayekusema sijui? Kila mmoja anajua na kila analoulizwa mtu anajibu. Lakini Imam Maalik alikuwa anasema nini? La adri. Hili ni somo kubwa tunatakikana tujifundishe. Siku moja amekuja mtu anasema, nimekuja min masirati sittati ashhur, mimi nimekuja safari ya miezi 6, nimetumwa na watu wangu nije kuulize ewe Malik. Imam Maalik akamwambia uliza. Yule bwana akauliza swala lake, na riwaya hazikutaja hilo swala. Imam Maalik akamwambia la uhsinu aljawab, sijui jawabu la swali lako. Yule bwana anasema ataituka min masirati sittati ashhur, mimi nakujia kutoka masafa ya miezi 6, watu wangu wamenituma, nikirudi niwaambie nini? Anamwambia ukirudi waambie Imam Maalik asema hajui jawabu ya swali. Swala masala mepesi. Imam Maalik asema hajui, kuna nini? Man qala la adri faqad afta, kama wanavyosema maulama. Abdullah ibn Umar, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari moja anakuja bwana pia kutoka masafa ya mbali, anakuja anamuuliza, amwambia nataka kujua mirathul amma, mirathi ya amma, amma yani shangazi anarithi vipi katika sheria. Saidina Abdullah ibn Umar akamwambia sijui. Yule bwana akapiga mikono hivi akasema, Abdullah ibn Umar anasema sijui, tutamfuata nani tena? Basi Sayyidina Abdullah ibn Umar pale pale akasema, rahimallahu Abdullah ibn Umar suila amma la yadri faqala la adri. Mwenyezi Mungu amrahamu Abdullah ibn Umar, ameulizwa ambalo kwamba halijui akasema sijui. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal Islam, somo kubwa tutoke nalo katika maisha ya Imam Maalik, unapoulizwa jambo ambalo kwamba huna elimu nalo, sema sijui, wala si aibu. Wallahi si aibu. Sema sijui ni moja katika njia za fatwa, ama ni moja katika sampuli za kutoa fatwa. Lakini tusiwe kama wale al-khimfishariyuna. Khimfishariyuna ni watu sampuli gani? Kuna bwana huyu alikuwa kila akiulizwa swali anajua jawabu, kila anachoulizwa anajibu, hakuna jambo ambalo kwamba hajui jawabu lake. Siku hiyo vijana wakakusanyika wakasema, lazima tutafute swali ambalo kwamba halina jawabu ili watu wajue kuwa huyu kuna mambo hayajui. Wakakusanyika wale vijana wakaunda neno katika lugha halipo, neno khinfishar. Kila mmoja akachukua harufu katika jina lake, anaitwa Khalid akachukua khe, anaitwa Nuh akachukua nun, wakakusanya neno likaitwa khinfishar. Hakuna katika lugha ya Kiarabu. Baada ya darasa mmoja anainua mkono amwambia, ya Sheikh, ma taqulu fil khinfishar, unasemaje kuhusu khinfishar ewe Sheikh? Sheikh kama kawaida yake hajui kusema sijui, akasema al-khinfisharu nabtun tayyibur raiha yakhruju fi atrafi al-Yaman au yanbutu fi atrafi al-Yaman idha akalahu al-iblu samuna labanuha au aqadat labanuha. Asema al-khinfisharu, hii khinfisharu, mti wa khinfishar ni mmea ama khinfishar ni mmea ambao kwamba una harufu nzuri, unapatikana humo pembezoni mwa Yaman, na watajia Yemen ndo mbali, yani wasiende kuutafuta. Mti kama huu ngamia akiula maziwa yake yanakuwa mingi. Hajui kusema sijui. Sasa vijana wakaanza kuangaliana, akasema sijekawa neno lipo kweli hili, sisi ndo hatuna habari. Akaendelea bwana kujibu, akasema wakala shairu al-yamani fi, na mshairi wa Kiyamani akasema, anatunga mpaka shairi Sheikh, laqad aqadat mahabbatukum fuadi kama aqada al-halib al-khinfisharu, mahaba yenu yamekuwa mingi katika kifua changu kama vile khinfisharu hufanya mingi maziwa. Wakaanza kuangaliana tena, jamani, sijekuwa lipo kweli hili. Bwana akaendelea kusema wakala Daud fihi kadha, wakala fulan fihi kadha, akawa ananukutu maneno kutoka kwa maulama. Mwisho akasema wakala Rasulullah fihi kadha, ataka kusema wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anasema. Wakamkatiza pale pale, wakamwambia kadhabta ala haulai kullihim fala takdhib ala rasulillah, wote hawa umewazulia urongo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam usimseme urongo. Hawa wote umewazulia urongo, Mtume usimseme urongo. Hawa sampuli kama hii ambao kwamba wanajulikana kama al-khinfishariyuna, ndipo pilipotoka neno ile la khinfishari, na ndipo waliponasibishwa hawa watu na hili neno khinfishariyuna. Wamejaa katika jamii zetu, mtu kila unalomuuliza alijua, na mtu tena yuwajitolea mwenyewe, kama tulivyoashiria katika juma iliyopita. Mtu anakuambia saluni kabla an tafkiduni. Je, umejimakini kiasi gani Sheikh?
Ama mtu andike katika Facebook kwa niulize lolote utakalo nikujibu. Sheikh, una elimu kiasi gani? Watu walikuwa wakiogopa maswali. Ibn Umar akisema la taj'aluna jusuran ila jahannam, msitufanye sisi ni bridge za kupeleka watu motoni bana, msituulize sana. Kwa hivyo al-Imam Malik radhiallahu anhu katika masomo makubwa tunayopata katika maisha yake ni la adri, sijui. Hakuna aibu unapokuwa hujui jambo ukasema nini? Ukasema sijui. Vile vile katika masomo ambayo kwamba tunayapata kwa al-Imam Malik, Imam Malik ana kitabu chake kinaitwa Muwatta. Muwatta ni kitabu ambacho kwamba amekitunga Imam Malik katika hadithi. Amekaa miaka 40 anatunga kitabu hichi. Na al-Imam Shafi'i alikuwa akisema hakuna katika dunia kitabu kilichokuwa sahihi baada ya Qur'ani kama kitabu cha Muwatta, ingawa baadaye al-Imam Ibn Salah na Imam Dhahabi wakayafasiri maneno yake wakasema ameyasema haya kabla ya kutungwa Bukhari na Muslim. Baada ya kutungwa Bukhari na Muslim, vitabu vilivyokuwa sahihi baada ya Qur'ani ni Bukhari na Muslim, kwa sababu katika Muwatta kuna baadhi ya hadithi ambazo kwamba ni dhaifu. Lakini Imam Shafi alitoa maneno haya kabla ya kutungwa Bukhari na Muslim. Kitabu adhimu, kitabu kikubwa ambacho kwamba kina hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Muwatta alikitunga kwa ikhlas Imam Malik. Baada ya kutunga Muwatta, watu walipoona Muwatta imepata kabuli kwa umma, wengine wakaenda wakatunga Muwatta zao. Maulama wasema zilitungwa Muwatta takriban 500, lakini ziko wapi? Hakuna inayotambulika wala inayotajwa mpaka leo isipokuwa Muwatta ya nani? Al-Imam Malik ibn Anas, kwa sababu ilitungwa kwa ikhlas. Al-Imam Malik baada ya kutunga Muwatta, khalifa wa daula ya Abbasia wakati ule Abu Jaafar al-Mansur alimuita Imam Malik akamwambia, mimi nataka kuifanya Muwatta iwe ndio itafanyiwa kazi kwa Waislamu wote katika kila mji. Yani watu wote wafuate nini? Wafuate Muwatta, wafuate yaliyomo ndani ya Muwatta. Imam Malik alisema nini? Kama ni mimi na wewe wa zama za sasa tungelifurahia hilo, tukamwambia naam, lifanyie kazi. Lakini Imam Malik alimwambia Abu Jaafar al-Mansur, ya Amir al-Mu'minin, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wametawanyika, wamekwenda miji mbalimbali na wamefikisha hadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na watu wa kila sehemu wanafuata hadithi zilizowafikia kwa kupitia sahaba aliowafikia. Kwa hivyo utakapokuja kuwalazimisha watu na haya yaliyomo ndani ya Muwatta, utakwenda kugongana na yale yaliyowafikia. Kwa hivyo wawache kila sehemu wafuate kile ambacho kwamba kimewafikia. Nani aweza kuwa na mantiki kama hiyo kwa lugha sasa? Leo tumefikia daraja mtu ukimwambia njooni jamani, tunataka wahda, tunataka umoja, tuweni kitu kimoja, kila mmoja amuheshimu mwenzake, kupatikane adabul ikhtilaf kati yetu, kila mmoja fuate kile anachokiona sawa, ampe udhuru mwenzake anayekhtalifiana naye. Mtu anakwambia la, umoja haupatikani mpaka ufuate hivi, yani ufuate kauli yake ndio umoja, mpaka ufuate vile anavyoona yeye ni sawa ndo kutapatikana umoja. Siasa Firauni hiyo shekhe, ma urikum illa ma ara. Firauni alikuwa akisema kile ninachokiona mimi sawa ndo kitakachokuwa. Kwa nini tunashika siasa ya Firauni? Tunawacha siasa za aima wetu. Al-Imam Malik, angalia siasa aliyokuwa akiitumia katika masala kama haya. Mtu analazimisha kile anachokiona yeye ni sawa, na ukikikhalifu anakuambia umemkhalifu Mungu na umemkhalifu Mtume. La ilaha illallah. Shekhe, nimekhalifu fahamu yako mimi, sijamkhalifu Mungu na Mtume. Aya ni maasuma, hadithi ni maasum, lakini ufahamu wangu mimi na wewe katika aya, ufahamu wangu mimi na wewe katika hadithi sio maasum. Unaweza kuwa sawa, unaweza kukosea. Sasa kwa nini tunafanya ufahamu wetu ndo ufahamu wa Mungu na Mtume? Kwa nini tunafanya ufahamu wetu sisi katika aya na hadithi ndicho alichokikusudia Mungu na Mtume? Nani amekwambia hilo? Kwa hivyo mimi ninapofahamu tofauti na wewe, sijamkhalifu Mungu wala Mtume, nimekukhalifu wewe. Hili ni tatizo lipo katika jamii zetu, lazima tulizungumzie. Na ndo maana Ibn Sina, Mungu amrahamu, alikuwa akisema bulina biqaumin yadhunnuna anna Allaha lam yahdi siwahum. Sema tumepewa mtihani, tumeonjwa na watu ambao kwamba wanadhani kuwa Mwenyezi Mungu hakuongoza isipokuwa wao. Wao peke yao ndio wako katika haki. La habibi, mambo hayaendi hivyo. Wewe fuata kile unachokiona ni cha sawa, Hisabu ni siku hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila dayani rabbil arshi namdhi wa inda Allahi tajtami'u al-khusumu. Tutakwenda kujua siku hiyo nani alikuwa karibu zaidi na haki, lakini tutarajia sote inshallah tuko katika haki. Kwa hivyo katika masomo makubwa ambayo kwamba tunayasoma kwa Imam Maalik ni kutolazimisha anayekukhalifu kufuata manhaji yako wewe. Mwelekeze, mwadhihishie, mweleze kile ambacho kwamba unakifuata na dalili zako. Amekinaika nayo atafuata, hakukinaika afuate kile anachokifuata madamu ana dalili yake, lakini usilazimishe kwa lazima ufuate vile mimi ambavyo kwamba naona. Hii ndio manhaji ya nani? Ya al-Imam Maalik ibn Anas radhiyallahu anhu wa arda. Al-Imam Maalik ibn Anas, kama tulivyosema, tunapata masomo kadhaa katika maisha yake. Masomo ni mengi na khutba moja haitoshi kumzungumzia Imam Maalik, lakini hatuwezi kutawilisha sana kwa sababu wa kuzungumziwa ni wengi. Lakini tutoke na haya masomo tuliyochukua leo, kuwa usilazimishe mtu kile ambacho kwamba unakiona wewe ni sawa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, la adri, kusema sijui si aibu unapokuwa hujui. Jambo la tatu, al-adabu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuwa na adab na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Maalik alikuwa haendi katika darsa ya hadithi mpaka aoge kwanza, avae nguo nzuri, avae ajifukize na tib, ajifukize na bukhuri na udi, na ajipake mafuta mazuri ya Imam Maalik radhiallahu anhu. Na anapotajwa Mtume ama linapotajwa jina la Mtume alikuwa akiweka chini kichwa chake li Imam Maalik radhiallahu anhu wa ardah. Namna alivyokuwa na taadhim ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya moyo wake. Tujiulize mimi na wewe leo tukitajua Mtume tukoje? Watu wawili wanaweza kupigana pale nje, ukawaambia sallu ala rasulillah, mtu akakupigia fujo na wewe uliosema sallu ala rasulillah. Badili antajua jina la Mtume, angalau kidogo ajizuie, apunguze hasira zake. Ndo mwanzo anainua sauti zaidi na ndo mwanzo anazidisha fujo. Twenda wapi? Al-adab ma'a rasulillah iko wapi? Aima walijipamba na adab. Ibn Sirin safari moja akisomesha hadithi, kuna watu wawili wamekaa pembeni pale wanazungumza, sauti zao ziko juu. Akakatiza darsa akasema, sisomeshi mimi, kwani hamkusoma Qur'ani? La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msiinue sauti zenu mbele ya sauti ya Mtumi. Angalia, anayoyasoma ni maneno ya Mtumi na sauti ni yake, lakini maadamu ni maneno ameyatamka Mtumi, kwa nini unainua sauti yako mbele ya sauti yake? Na hivi ndivyo alivyokuwa Imam Maalik akisema, hurmatuhu hayyan au maitan ka hurmatihi hayya, hurma ya Mtumi alipokuwa shafariki ni kama hurma yake alipokuwa hai, hakuna kuinua sauti mbele yake. Hivi ndivyo walivyokuwa ulama umma. Ibn Hajar al-Haytami safari moja amekwenda msikiti wa Madina akapishwa kuswalisha, na katika masala ya kifiqhi alikuwa tayari ashaeleza, ukivunjika na udhu katika sala basi toka upande wa kulia. Umevunjikwa na udhu ndani ya swala, toka upande wa kulia. Ibn Hajar yuko ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, udhu ukavunjika, akawa anatoka, lakini hakutoka upande wa kulia, akatoka upande wa kushoto. Watu wakashangaa, wanafunzi baadaye wanamfuata, waambia, ya Imam, masala umetueleza kifiqhi, mtu akivunjika udhu atoke upande wa kulia, mbona umetoka upande wa kushoto? Akawaambia kauli iko pale pale, mtu akivunjikwa na udhu katika swala atoke upande wa kulia. Lakini hapa tuko katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikitoka upande wa kulia nitampa mgongo Rasulullah na si adabu. Angalia daraja ya adabu aliyofikia maulama. Asema nikitoka upande wa kulia Mtume atakuwa yuko nyuma yangu, nitampa mgongo, si adabu. Ndo maana nimetoka upande wa kushoto nimwelekee Rasulullah, lakini katika sehemu zingine nitafuata vile vile, nitatoka upande wa kulia. Radiyallahu anhum wa ardahum. Mwenyezi Mungu awarahamu, aweke pema. Amefariki al-Imam Anas ibn Malik mwaka wa 179 Hijria, baada ya kufanya kazi kubwa katika kufundisha miaka 70, anatoa fatwa na akifundisha ilmu aliokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amweke pema, atujumuishe naye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil firdaus al-a'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.